Mambo mengi mazuri yanayoendelea kwenye maisha yako, kuna mtu kayafanya. Hivyo kufa kwa ajili ya ushuhuda, kufa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo ni kuwa tayari kufa kwa ajili ya ushuhuda wa mambo mabaya na taarifa mbaya zinazosemwa juu ya mtu ambaye sio mbaya kihivyo. Kwa hiyo wewe unafika mara unasema kwa kweli iwe iwavyo watafahamu, kama sivyo basi afadhali hata na mimi nife, afadhali hata na mimi nife. Lakini ukweli ni kwamba huyu sio mbaya wa kufanywa hicho, sio mbaya wa kufanywa hicho. Huyu amefanya 1, 2, 3. Hiyo ndo kuanguka, kuwatakasa na kuwafanya weupe. Hiyo ndo kufa wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwafisha na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa ambao haujaja.
na kuwasafisha Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi kuvaa kwako, kula kwako, tulia kwako na kuweko hapa, pengine ni mtu tu amehusika kujenga, kuweka mazingira kama haya, wewe ndo unakuwepo, unakaa. Haya, huyo Yesu ambaye utakuwa tayari kufa kwa ajili yake, ndo utatoa ushuhuda. Amekufanyia nini wapi? Haya, asante wewe. Umemjua Yesu, umekuwa na akili, umekuwa na uzima. Mmekutana wapi? Yaani mmekutana naye wapi? Wapi? Unakuta huyo Yesu mmekutana naye kupitia mtu. Kama kuna mambo mengi mazuri yanayoendelea kwenye maisha yako, kuna mtu kayafanya. Hivyo kufa kwa ajili ya ushuhuda, kufa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo ni kuwa tayari kufa kwa ajili ya ushuhuda wa mambo mabaya na taarifa mbaya zinazosemwa juu ya mtu ambaye sio mbaya kihivyo. Kwa hiyo wewe unafika mara unasema kwa kweli iwe iwavyo watafahamu, kama sivyo basi afadhali hata na mimi nife, afadhali hata na mimi nife. Lakini ukweli ni kwamba huyu sio mbaya wa kufanywa hicho, sio mbaya wa kufanywa hicho. Huyu amefanya 1, 2, 3. Hiyo ndo kuanguka, kuwatakasa na kuwafanya weupe. Hiyo ndo kufa wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nimeona kwa mfano kina Mode na hapo hongera, kina Sifa, kina Mode na wengine wanaojaribu, wanajaribu sana kuposti shuhuda mbalimbali, kutengeneza shuhuda zinawakwaza watu huko, zinawakwaza na hata baadhi ya mbio ya kwamba Mbarikiwa ni wa kuzimu haraka kuondoa. Yaani mbio za wale wanaokimbia ni shuhuda za nani? Pengine inaonekana amesaidiwa na Mbarikiwa. Usiseme ni Mbarikiwa, sema Mungu. Yaani sisi mnatuuzi nyie, mnaweka kila kitu mtandaoni. Hebu ficheni mengine basi. Ficheni mengine. Yote yale ni ili kuzuia ushuhuda. Kuzuia ushuhuda, kwa sababu ushuhuda una nguvu sana ya kudhoofisha kila inapotengenezwa propaganda. Inapotengenezwa propaganda ya chukizo na uharibifu, kumfanya mwema kuwa mwovu. Ili ya wateule zile siku za dhiki zitapunguzwa, lakini patakuwa na watu hodari. Sio zitapunguzwa tu kwa sababu Mungu patakuwa na watu hodari wanaojaribu kwa gharama yoyote Waonyeshe kwamba hapana, hili hapana, jambo hili baya hapana, hatutafanya. Na mtu huyu mnayesema habari zake mbaya, hapana, huyu mtu sio mbaya. Anasema wenye hekima watafundisha wengi. Kumbe wakati pamoja na ugumu kuwa hivyo, bado kuna watu watakusanyika, kuna watu watafundishana kwamba kwa upepo huu tukaze, tubaki hapa, kwa sababu na uhakika kama Mungu atafanya chochote hapa katikati, nikirudi gerezani awamu watanitesa sana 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 sana, watanitesa hata kama nitaingia mpole, na hata kama nitaingia tu kwamba sasa ngoja nifuate yote mnayotaka, watanitesa sana. Lakini pia nafahamu watu wengine kama mimi nitaingia gerezani, awamu hii mtachoka sana, mtachoka sana. Siku chache tu hapa basi mmekuwa ni watu ambao na hasa mkiangalia na saa yoyote defender anaweza kaja hapa, Karandinga anaweza kaja hapa, lakini Mungu gani tunayemwomba hajibu, hafanyi chochote. Tunasoma Biblia hapa. Biblia haisemi itakuwa ni lazima mtakapoomba Mungu atawaokoa. Biblia inataja wapo watakaouawa, wapo watakaofungwa, wapo watakaotekwa nyara siku nyingi. Hicho hicho kitabu cha Danieli inasema wapo watakaouawa kwa upanga, wapo watakaouawa magerezani. Kwa hali hapa ilipo, mimi ningetamani tu wewe ufanye mazoezi na uingie kwenye orodha ya watu miongoni mwa watakaokuwa hodari. Uingie kwenye orodha ya watu watakaofundisha na watakaofundishwa, watakaofundisha wengi na watakaofundishwa katika wakati kama huu. Lazima waweko watu utakaokuwa unawafundisha kwamba chukizo la uharibifu ni hili, dhiki kuu ni hii. Hapa tulipo ndo tulipo kwenye dhiki kuu yenyewe. Sababu utaweza ukatumia hekima, ukatumia mchepuo huu unaotumia namna hii ambayo natumia na we, na sio kwamba naitumia hii na nakwepa kwa uongo, hapana. Sababu ukipitia vizuri kuangalia dhiki kabisa itakapokolea, inataka watu wakimbie, walio Wayahudi wakimbilie milimani, inataka watu wakimbie. Kwa hiyo tuwekane sawa tunavyowekana sawa hapa. Kuna mahala patakuwa na haja ya kukimbia tu, kukimbia tu na kwenda mahali ambapo hawatakukuta, sio ile mnayoenda nyumbani kwenye majumba hapa hapa, kwenda mahali ambako hawatakukuta tu, na ubaki kule unaomba tu kwamba Mungu, napitia wapi nikutane na watu niwafundishe, niwafanye imara. Napita wapi niingie kwenye ofisi niwatakase wale waliofungwa magerezani, wale waliotekwa nyara, wale ambao zinasambazwa taarifa za kusema hawa ni wabaya, wanaiharibu dunia, wanaharibu amani ya nchi, hawana hekima. Nipite wapi nikawatakase? Aonye kuwatakasa ndio ile kuanguka madhabahuni, Baba watakase, natubu kwa ajili ya Mbarikiwa, natubu kwa ajili ya walioko magerezani. Acha hayo, ni maruerue ya wazungu.
Utashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa neno litakalokuwa kwenye kinywa chako. Ushuhuda lazima useme, mtu yoyote ambaye ni mwema anayetendewa jambo lolote useme hajakosea. Maneno hayo hayo yamenifanya mimi kuwa hivi. Wale kutoka pale, yule amesaidika pale, yule ametoka pale, tumekuwa hivi, tumebadilika hivi. Hapana, hilo hapana. Mnataka nini sasa? Na nyinyi tutawachukua na wetu. Kiukweli kwenye hili eneo mimi niseme, iwe ni dhiki kuu, iwe sio dhiki kuu, iwe ni maandalizi ya dhiki kuu, kama Mungu atatupa kuja kuvuka, tutakuja kushindwa mpaka kuimba. Ila kama Mungu siku moja aje tutoe eneo hili, hatutaweza kulia wala kucheka. Nikwambie mimi niko jikoni, kwa hiyo kutana na mambo mengi sana, kutana na taarifa nyingi, na kutana na mipango mingi inayopangwa. Kuna mtu unamuona yani halali halali, anasema yani huyu mpaka hawa mpaka tuwadhuru sana, hawa mpaka tuwadhuru sana. Kuna mtu halali, alafu kikaa chini ukaangalia, unaona sisi Mungu ni yule yule jana na leo. Haonyeshi dalili anaweza akasaidia chochote. Kwa hiyo hofu ya kitisho fulani ni ya kwako, hali fulani mbaya kwenye mwili ni ya kwako. Ukikutana na wanaosema tuko pamoja na wewe, na watu pengine wanalimaliza jambo katika ulimwengu wa roho. Kumbukumbu za maumivu na mabaya yaliyokukuta nyuma ni za kwako. Nje na hapo unakuwa uwezi, utakiwi useme chochote hasa chenye mlengo wa kupinga ubaya au kutetea wanaoumia. Ila mimi najaribu sana niwe mwalimu kwenu kwamba katika hali yoyote nitajaribu kufundisha wengi na nitajaribu kuanguka na kutakasa wengi. Nitashindwa cha kufanya nifanye nini ili niwe faida kwa mtu anayelia, lakini nitajaribu aina fulani ya watu wanaolia, hatua kwa hatua wataona sehemu ambayo mimi nilifanya kutaka niwatoe kwenye eneo wanaolia. Yaani wataona mimi sitaki Mungu aone tu, kwa sababu Mungu ni hawa watu, ni hawa watu. Hasa mtu aliye kwenye mateso anataka angeona kwa macho yake unafanya nini kumtoa pale. Angetaka. Ndio maana wengi wenu hata mlipokuwa mnakuja magereza, yaani hata kama umeomba, hata kama umepigana, umeenda wapi, umefanya nini na nini, bado nilikuwa nataka kujua ulivyofanya na kilichotokea kina hatua gani. Maana watu waliokuwa na jambo walilolifanya nilikuwa nakaa nao muda mrefu kuliko ambao tu wamekuja Baba, sisi tukikuona tunasikia kuendelea mbele. Tutakushikia Mungu wako tu, hatutamwacha. Yaani wale ambao walikuwa nakuja na amefanya nini, walikuwa wanapata nafasi ya juu sana kuongea na mimi muda mrefu, au mimi kuwaulizia, ehe, fulani yupo, amefanya nini huko, anafanya nini? Ameendelea na jambo hili, ameendelea na kitu hiki. Sema sawa sana. Lakini hatua ya zaidi, alikuwa anaweza akawa na thamani zaidi yule ambaye anaongea na anaenda kuelekea kwenye matokeo fulani, kwamba limefanyika hili, limefanyika hili, nimeona hiki kimeanza kutengenezeka, hiki ni kama kinaweza kikafanyika. My dear, mimi nimejua mwenyewe, nimejifunza mwenyewe, mtu kama amekupigania alafu kuna hatua fulani amesogea, basi unakuta tu unatamani umsikilize, umuone mara kwa mara, na hata unapotoka taarifa zile zinabadilisha walau siku yako kwa muda. Unajiona tu kabisa Mungu inawezekana aweza kunisaidia, aweza kuniokoa, lakini kupitia jitihada mfano wa hizi. Mkazo wangu mkubwa ni huu: watakasa na kuwafanya kuwa weupe. Sio kulala madhabahuni hapa na kusema Bwana watakase wawe weupe. Ni kusema habari zitakazoacha wale watu waendelee kujulikana hawana hatia, ni watu wema. Kusema kwa lugha na kwa sura ambayo watu watafahamu na kuzima jaribio la kusimamisha chukizo la uharibifu juu ya mtu, mpaka mtu mnafika mara na nyie mnaanza kuona aibu ya kwamba baba naye, huyu naye alizidi.